Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa fursa hii na mimi niweze kuchangia Wizara ya Miundombinu. Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi niungane na wenzangu wote kumpongeza kwa dhati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa ambazo amekuwa akizifanya hasa kwenye wizara hii ya miundombinu. Ni jambo ambalo halina ubishi. Tumeona vitu vingi vimefanywa kwenye wizara hii, nikitaka kuvitaja ni vingi mno na dakika zangu ni chache, isipokuwa nibakie kusema Watanzania wanatambua kazi kubwa iliyofanywa na Rais John Joseph Pombe Magufuli. Lakini nimpongeze Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kazi kubwa anazozifanya za kujenga nchi, taifa, kusimamia na mambo chungu mzima, lakini kwa kazi kubwa aliyoanza nayo juzi ya kumsaidia waziri wa afya kwenye swala zima la korona. Nakupongeza sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, na wala usife moyo, tuko nyuma yako, tunakuunga mkono, tunajua jinsi mnavyofanya kazi, tunaamini hamlali kwa sababu yetu, mnahangaika kwa sababu ya Watanzania, lakini Mwenyezi Mungu atawalipa. Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue fursa hii pia kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu wenzetu watatu waliotangulia mbele za haki. Mimi kama Muislamu ninaamini Mwenyezi Mungu akikuchukua mwezi huu basi utafikia mahali pema poponi. Naomba Mwenyezi Mungu na iwe hivyo kwao wenzetu hawa, Mwenyezi Mungu awapokee na awaweke mahali pema peponi. Mheshimiwa Naibu Spika, kabla sijaanza kuchangia Wizara ya Ujenzi, nina masikitiko yangu makubwa kwa kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni kwa matamko yake aliyoyatoa ya kusema kwamba wabunge wote wa Chadema wasiingie bungeni kwa sababu ya ugonjwa wa korona. Mimi niseme Mheshimiwa Naibu Spika, shujaa hakimbii vita. Kama wewe ni shujaa huwezi kukimbia vita. Lakini nichukue fursa hii pia kuwapongeza wabunge hawa wa vyama vya upinzani waliomo humu ndani ya bunge, kaka yangu Silinde, Selasini na Lijualikali. Nawapongeza sana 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 kwa sababu wanajua aliyowaleta humu ni wapiga kura wao, na wamegoma kuwasaliti wapiga kura wao, wamekuja kusema matatizo ya wapiga kura wao ndani ya bunge hili. Na niwaambie wabunge wote waliotoka nje wamesaliti wapiga kura wao, lakini wameshindwa kujiamini kwamba aliyowaleta humu ni wapiga kura, na wamefuata mawazo ya mtu mmoja aliyewapotosha, wakaacha mamilioni ya Watanzania kule wakiwa peke yao. Mheshimiwa Naibu Spika, ni aibu kubwa sana wenzetu waliofanya mambo haya. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, naamini katika bajeti hii majimboni kwao yatakwenda maendeleo kama rais wetu anavyopenda kusema kila siku, serikali haina chama. Kwa hiyo najua maendeleo watapelekewa, lakini wajue kabisa kwamba kitu walichokifanya sio sahihi. Lakini nipongeze hotuba ya Mheshimiwa Rais aliyoitoa jana, imetupa ari kubwa wa Tanzania, imetupa nguvu mpya katika ugonjwa huu wa korona, na tumhakikishie tu tutaendelea kuchapa kazi kama alivyosema tuchape kazi, lakini tutaendelea kujikinga na kufuata maelekezo yote ya wataalamu wanayoyatoa katika ugonjwa huu wa korona. Mheshimiwa Naibu Spika, tukiri korona ipo, lakini lazima kazi ziendelee. Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kujua nature ya Watanzania, kwa kujua Watanzania wengi mlo wao ni lazima atoke leo aende akatafute, kama kuuza mitumba, kama kuuza nyanya, ndio aje ale na watoto wake. Lakini wenzetu hawa wanataka kwamba ionekane Tanzania imeona hili jambo ni kubwa, imeliweka vizuri kwa kuweka lockdown. Lakini mambo yote yanayofanywa na serikali, mambo makubwa yamefanywa na serikali, tumezuia ndege, na wakati ndege zinaanza tulikuwa tunawaweka hawa watu tunawatenga kwa siku 14. Yote haya tuyaoni. Tumeboresha hospitali, tumetafuta vifaa, tumetenga bajeti. Yaani tunachukua pesa huku na huku, waziri mkuu anakuwa anaenda kutafuta pesa ili kuwasaidia watu wa korona, lakini wenzetu hawa yote haya hawayaoni na wanaendelea kulaumu. Lakini kubwa zaidi, Mheshimiwa Mbowe ameamua wabunge wa upinzani watoke nje kwa sababu ya kujitenga kwa siku 14 kwa sababu tu kuna wenzetu walipata matatizo ya korona. Mheshimiwa Naibu Spika, leo hii mtumishi wa TRA akifariki, ina maana TRA zote zifungwe nchi nzima tusikusanye mapato. TRA zote watu wote wakae siku 14 tusikusanye mapato. Mtumishi wa halmashauri akifariki, watendaji wa kata, watumishi wa halmashauri wote wajitenge siku 14. Nia yao kubwa, Mheshimiwa Naibu Spika, nchi hii isimame, nchi hii ishindwe kulipa.
Mishahara, nchi hii ishindwe kutoa huduma kwa Watanzania, waje watucheke, waje watuseme, waje watukejeli. Nimwombe Mheshimiwa Rais, niwaombe viongozi, nimwombe Mheshimiwa Waziri Mkuu, tusikubali kutolewa kwenye reli na Mheshimiwa Mbowe. Vitu wanavyovifanya ni vya kitoto, tuko kwenye janga kubwa.
Taarifa Msekwa.
Mheshimiwa Rais amesema tuungane, tuchape kazi, tuangalie kuwaelimisha watu wetu kuhusu janga la korona.
Taarifa. Naibu Spika, taarifa.
Anang'ang'ania ku lockdown, ina maana hakuna njia nyingine yoyote ya kusaidia korona zaidi ya ku lockdown.
Taarifa, Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Spika, tumeona nchi jirani wamesuspend mishahara, wameshindwa kulipa mishahara ya watumishi, lakini watu hawa wana nia kabisa ya maksudi mazima, tushindwe kulipa mishahara, watoke kwenye majukwaa waseme Rais Magufuli.
Taarifa. Taarifa Msekwa. Taarifa Msekwa.
Mheshimiwa Munde, kuna taarifa kutoka Msekwa. Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimpe taarifa.
Mheshimiwa Kiula kutoka Msekwa.
Naomba nimpe taarifa mzungumzaji anayezungumza. Vyama vya upinzani tangu tuanze bunge hili miaka 5 havijawahi kukaa kupitisha bajeti. Na hili ni bunge la bajeti. Kwa hiyo ni mkakati wao kutokupitisha bajeti na serikali ikwame.
Mheshimiwa Munde Tambwe Abdalla, endelea na mchango wako.
Mheshimiwa Naibu Spika, naikubali taarifa hiyo na mimi naamini kabisa wamekuwa siku zote wanaikataa bajeti ya serikali, lakini wanakuja kuilaumu serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue fursa hii kumpongeza Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano kwa msimamo wake thabiti. Nikupongeze na wewe mwenyewe Mheshimiwa Naibu Spika kwa misimamo yenu ya kukataa kufunga bunge. Ni lazima tupitishe bajeti ili nchi iendelee. Mheshimiwa Naibu Spika, wabunge wa Chama cha Mapinduzi tuko zaidi ya asilimia 80 au asilimia 80. Tutaifanya kazi hii kwa moyo mmoja, tutahakikisha tunawatumikia wananchi. Tuko uwanja wa vita, hatutaondoka kwa sababu ya korona. Tutaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu, tutaendelea kutii masharti tunayoelekezwa na serikali, lakini hatutaacha bunge mpaka bunge bajeti
Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Munde, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Kiza Maye.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa napenda kumpa taarifa mzungumzaji kwamba anaposema wapinzani ajue chama cha wananchi CUF tupo ndani, aspecify aseme kwamba ni Chadema.
Mheshimiwa Munde, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Naibu Spika, naipokea taarifa, lakini mimi najua kuna wapinzani makini wenye nia ya kuleta upinzani wa maendeleo, lakini kuna wapinzani nia yao ni kuidhoofisha serikali ya Chama cha Mapinduzi ili waweze kutushughulikia. Mimi niwaambie kwamba kwa Rais John Pombe Magufuli aka Chuma wamekwama. Mheshimiwa Naibu Spika, nimepata meseji moja hapa kutoka kwa wabunge wengine wa upinzani waliopo. Kuna Mheshimiwa Latifa, kuna Mheshimiwa Masele, kuna Mheshimiwa Sabrina na wengineo wako Msekwa. Kwa hiyo mimi niseme tu, hii ni aibu kubwa kwa kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni. Ameaibika, amedhalilika, wamemuona kwamba kitu walichokiamua hakina maslahi kwa wapiga kura wao waliowaleta ndani ya jengo hili. Niwapongeze sana kwa moyo wao wa kujali watu waliowaleta ndani ya jengo hili, na sio kama walijileta wao au walichaguliwa na kiongozi wa upinzani waje humu, walichaguliwa na Watanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niseme kwamba tunaomba nchi yetu iendelee, tuchape kazi kama alivyosema Rais. Tuna watoto tumeahidi kuwasomesha bure, wanatakiwa kulipiwa ada, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini kuna dawa zinatakiwa zinunuliwe mahospitalini kwa ajili ya hiyo corona. Kuna mambo chungu mzima. Leo tukisema tu lockdown hatutaweza kuyatimiza na tutawapa maadui zetu kicheko. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi wa Tanzania taifa letu ni dogo sana, lenye pato dogo la kama trilioni 150. Huwezi kulinganisha na mataifa makubwa. Athari iliyotokea kwetu ukilinganisha na mataifa makubwa, leo hii tuna maambukizo zaidi ya milioni 3. Lakini ukiangalia Marekani wana maambukizo zaidi ya milioni 1. Leo hii tuna vifo zaidi ya 250,000. Marekani wana vifo zaidi ya milioni 65, zaidi ya milioni 65, zaidi ya 65,000. Huwezi kulinganisha na athari yetu ni ndogo mno, lakini jambo hili wanalikuza kwa maslahi yao na manufaa yao binafsi. Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi vile vile niendelee kuchangia Wizara ya Ujenzi, niipongeze serikali kwa kututengea fedha Tabora Mambali Bukene katika mkoa wetu wa Tabora. Barabara hii ilikuwa ni kero sana, lakini serikali imetutengea fedha safari hii, naipongeza sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, niipongeze serikali kwa ujenzi wa reli Dar es Salaam Morogoro ambayo imekamilika.
Morogoro Dodoma. Lakini nitoa ushauri kidogo kwa serikali yangu, tutafute wabia wa kumalizia Dodoma Tabora na Tabora Mwanza. Nipongeze pia kwa ujenzi wa meli mpya, kwa ukarabati wa vivuko mbalimbali, kwa ukarabati wa meli ya MV Butiama na MV Victoria. Lakini vile vile hapa nitoa ushauri serikali iongeze rasilimali watu kwa maana ya watumishi. Nipongeze kwa ndege. Lakini vile vile nitoe pongezi kubwa Mheshimiwa Naibu Spika, sasa hivi Wizara ya Miundombinu na Wizara ya Kilimo wameanzisha ndege ambayo inatua kia ya ubebaji wa mizigo kama vile parachichi, mboga, maua. Hivi ninavyoongea mimi na wewe tayari kazi hiyo imeisha anza. Hizi ndio juhudi za viongozi tunaowataka wanaotuletea maendeleo. Wajasiriamali wetu sasa hivi wanaendelea kuuza vitu vyao moja kwa moja kutoka Tanzania kupeleka London, kupeleka Marekani na kadhalika. Kwa hiyo nampongeza sana Waziri wa Kilimo na waziri wetu wa miundombinu. Nipongeze.
Asante sana Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Shukrani sana.
Kwa kulipa fursa hii na naunga mkono hoja 100%.